Leo washukiwa watano katika kesi ya mauaji ya wakili Willie Kimani, mteja wake Josphat Mwenda na dereva wa taxi Joseph Muiruri wana kesi ya kujibu. Hii ni baada ya jaji wa mahakama kuu Jessie Lessit kuamua kuwa maafisa wa polisi wanne na raia mmoja wafunguliwe mashtaka ya mauaji. Familia ya wakili Kimani na waathiriwa wengine wawili imeelezea imani kwamba hatimaye haki huenda ikatendeka. Mwandishi Siraji Rahman Abdullahi anaarifu.
Hatimaye baada ya miaka 5 ya kujikokota, kesi ya mauaji ya wakili wa Nairobi Willie Kimani, mteja wake Josphat Mwenda na dereva wa taksi Joseph Muiruri imeongoa nanga.
We will be able to start the proceedings next week, Monday.
Jaji Jessie Lessit ameamuru kuwa maafisa wanne wa polisi Frederick Leliman, Leonard Mwangi, Sylvia Wanjiku na Stephen Chembulet pamoja na mdako wa polisi Peter Ngugi wana kesi ya kujibu baada ya mashahidi 46 kuwasilisha ushahidi wao mbele ya mahakama.
That the evidence will be.
Watano hao sasa watatakiwa kujitetea dhidi ya mashtaka ya mauaji. Jaji Lessit aliahirisha kuanza kusikiliza kwa kesi hiyo hadi Jumatano wiki ijayo.
The four witnesses we required were, apart from the two police officers to produce the OBs, we have four witnesses. That is the commandant, that is Chief Gerald Kimani.
Pande zote mbili zimetakiwa kuwasilisha ushahidi wowote utakaohitajika katika kesi hiyo.
The list and the statements of defense witnesses and any evidentiary material should be availed to the ODPP and the advocates for the victims within 3 days of today. I've said the counsel for the fifth accused to avail his witnesses report and the statement of the fifth accused, that is the one he wishes to rely on, by Monday 27th and Wednesday 29th September respectively.
Familia ya marehemu sasa imeelezea matumaini kwamba hatua hii ni muhimu katika kutafuta haki kwa wapendwa wao waliouawa.
Kulingana na vile ilikuwa imeanza hapo mwanzo, tulikuwa tunatarajia hiyo kesi itaisha within 3 or 2 years, but it has taken long for 5 years and yet it is not concluded. But we hope all the best, justice will prevail.
Wakili Kimani alitekwa nyara tarehe 23 Juni mwaka wa 2016 akiwa na mteja wake Josphat Mwenda na dereva wa taksi Joseph Muiruri, muda mfupi tu baada ya kuondoka katika mahakama ya Mavoko ambapo alikuwa akimwakilisha Josphat Mwenda katika kesi dhidi ya maafisa wa polisi waliomdhulumu. Kilichofuatia ni kupatikana kwa miili ya watatu hao katika mto wa Oldonyo Sabuk ikiwa imetiwa kwenye magunia. Mdako wa polisi ambaye pia ni mshukiwa katika kesi hiyo alielezea bayana namna mauaji hayo yalipangwa na kutekelezwa na maafisa hao wa polisi. Jaji wa mahakama ya rufaa Jessie Lessit ataendelea kusikiza kesi hiyo licha ya kupandishwa cheo baada ya jaji mkuu Martha Koome kuamuru jaji huyo kuendelea hadi tamati ya kesi hiyo.
We'll deal with it as it arises.
Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News, Nairobi.
Wish you all the best.
Kwingineko, Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Maridhiano NCIC.